Mtazamaji, karibu sana kwenye channel hii. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka Mwanza, na kuletea mafundisho hapa ya coaching, yaani kukufundisha, kukukochi kuweza kuelewa jinsi gani unaweza kusoma hisia zako na hisia za watu wengine, na vile vile kuweza kufanya kazi vizuri katika eneo lako la kazi, uwe ni bosi, uwe ni mwajiriwa. Ni jambo la msingi ujifunze jinsi gani unaweza kusoma hisia zako wewe mwenyewe na ukasoma hisia za watu wengine ili kutengeneza mazingira ya ushirikiano mkubwa katika maisha yako na katika kazi zako, ili uweze kuvuka katika bahari ambayo unaipitia katika kazi zako na maisha yako. Lazima ujue kuogelea na ujue mahali pa kupumzikia ni wapi, la sivyo utazama baada ya kuchoka. Kwa hiyo ni jambo la msingi kufahamu kwamba unapokuwa katika kazi unapaswa ufanye maamuzi mbalimbali. Sasa lazima ujue jinsi gani ya kuchanganya mawazo ulionayo na hisia ulizonazo katika jambo ambalo linapaswa lifanywe. Unapoweza kusoma hisia zako, unaweza kujua kwamba hapa nikifanya hivi wenzangu watalipokeaje hili jambo, nikifanya hivi wenzangu watalipokeaje hili jambo. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo hii kwa kitaalamu wanaita emotional intelligence, yaani unajisoma wewe mwenyewe na kusoma mazingira ulionayo. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba kuna mahali utafikia unapaswa kufanya uamuzi ambao unaona kama vile it's not comfortable, huna amani nao. Unaona kuna uamuzi na ambao unaweza kufanya ambao huna amani nao, lakini uamuzi huo unapaswa ufanye kwa sababu ni wa muhimu sana ili uweze kwenda mbele. Sasa jinsi gani ya kuweza kuwasaidia wenzio waelewe uamuzi unataka kufanya, awe ni bosi wako au ni mfanyakazi mwenzio, ili muweze kuenenda pamoja na kuweza kufika eneo ambalo ni la mafanikio. Kuna mambo yako ndani yako ambayo yakifunguka unaweza kufika mbali sana, wanaita potential. Yakifunguka ukafahamu jinsi ya kuyatumia, yatasababisha ufanye maamuzi sahihi na ukapata mafanikio makubwa katika shughuli zako. Unapozaliwa huna lugha yote unaweza kuongea, lakini unaweza kusoma hisia za mama yako au za wazazi wako, wale caregiver, wale ambao wanakulea. Unaweza kusoma hisia kwa kuangalia, hapa amekasirika, hapa hajakasirika, hapa amefurahi, hapa amechangamka. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba ili uweze kukua katika biashara yako, katika kazi yako, katika ushirikiano wako na watu wengine, hilo ni jambo la msingi ambalo inapaswa ulijue. Haijalishi una elimu kiasi gani, una ufundi kiasi gani, una uwezo kiasi gani, unaposhindwa kusoma hisia zako wewe mwenyewe, utashindwa kusoma hisia za watu wengine. Ndio hapo unakuta kuna kuwepo na kulaumiana na vurugu na majungu. Kwa sababu gani? Watu wameshindwa kukuelewa. Sasa unaweza kusema fikiria watu wanakuonelea, watu hawakupendi, lakini kumbe unaweza kuwa umesababisha hiyo hali wewe mwenyewe. Kwa hiyo hisia ndio ambazo zinatuendesha na zinaweza kutuendesha kwenye mafanikio au kwenye kushindwa. Kwa hiyo kama unapata shida kusoma hisia zako wewe mwenyewe, tambua kwamba kuna kitu ambacho unapaswa kukifanya ili uweze kufika mbali katika mafanikio, katika kazi yako, katika nyanja yote ile ambayo unaiona, iwe katika mahusiano ya kawaida, vile vile ni jambo la msingi sana. Mara nyingine unaweza kuwa unataka kufanya uamuzi. Uamuzi huu unaweza kuwa ni mgumu, lakini ni wa muhimu ufanyike. Jinsi gani ya kuweza kuwasaidia wenzio waelewe uamuzi unaotaka kufanya, awe ni bosi wako, awe ni mfanyakazi mwenzio, awe ni mwanajamii mwenzio. Ili ni jambo la msingi, la sivyo unaweza ukaeleweka vibaya, watu wakakutenga. Kwa hiyo lazima hisia zako ziwe zinaongoza maamuzi yako katika hali ambayo unajua kabisa kwamba hapa ni hakika nimefanya uamuzi sahihi. Kwa hiyo kama nilivyozungumza mwanzoni ni kwamba ni muhimu sana ujue kwamba unapaswa uweze kuchanganya mawazo ulionayo na hisia ulizonazo ili kufanya uamuzi ambao utaeleweka na utakubalika kwa watu wengine. Kinyume na hapo, utakuwa unataka kulazimisha watu waendane na mawazo yako, kitu ambacho baadaye watakuchukia, kitu ambacho hakipasi kuwepo. Sasa ili uweze kuwa mshindi katika maeneo mbalimbali, ni jambo la msingi uweze kuwa na tabia ya kuweza kujisoma wewe mwenyewe kwamba je, hapa nalolifanya ni sahihi au sio sahihi? Hisia nilizo nazo, lugha nayoitumia, sauti nayoitumia, unaitumiaje sauti yako vile vile? Kwa sababu jinsi unavyoongea vile vile watu wanasoma. Unaongea umekasirika, unaongea kwa jazba, au unaongea kwa uchungu, unaongea kwa huzuni.
Hili ni jambo la msingi sana. Unaweza kuona watu hawakuelewi, kumbe ni kwamba unatumia lugha ambayo sio sahihi. Kwa mfano, mtu anasema kwamba tunahitaji kufanya jambo hili hivi hivi na hivi, tunahitaji. Hapo maana yake tayari umewaingiza hawa watu katika kile kitu ambacho unataka kukisema. Kwa hiyo anayekataa maana yake anakwenda kinyume na wewe, tayari umetengeneza upinzani. Unaweza kuona jinsi tunahitaji, tunapaswa, unaona, tunapaswa kufanya hivi na hivi na hivi. Maana yake tayari unawaambia kwamba jamani, msipofuata hayo nayowaambia, maana yake nyinyi hamko pamoja na mimi, nyinyi ni maadui zangu. Tayari hapo unatengeneza ushindani kati yako na wenzio. Sasa hapo huwezi ukatengeneza mazingira ya wewe kuweza kufanikiwa. Kutengeneza mafanikio ambayo yanaongezeka kazini inategemea ni jinsi gani wewe utaweza kutengeneza mazingira ya ushirikiano mkubwa na wenzio. Sasa kaka mmoja ambaye alikuwa hafahamu hilo akajikuta kwamba kunapokuwepo na vikao vya kikazi anavikwepa kwa sababu anaona kama vile watu hawanielewi. Unaona, kama vile watu hawanielewi. Unaona, kama vile watu hawanielewi. Alikuwa na ufundi mkubwa sana, ametoka kwenye kampuni nyingine na bosi ndio amemleta pale, lakini akaona kama kwa sababu watu kidogo hawakubaliana kila analolisema, akaona kama vile, kwa hiyo akawa anakwepa vile vikao ambavyo vinaitishwa pale. Anaona kwamba hawanielewi, kama vile mtu ameitisha mgomo. Sasa hali hiyo sio nzuri. Jinsi gani unaweza kuelewesha watu jambo, sawa, ili watu waone thamani ya mawazo yako, thamani ya uchaguzi wako, thamani ya mwelekeo ambao unataka hawa watu uende nao. Kinyume na hapo, utajikuta kwamba watu wanakaa kimya, lakini hawajakubaliana na wewe. Wewe unaona fikiri wamekubaliana na wewe, lakini wako kimya. Hii hali sio nzuri katika mazingira ya kazi au katika mahusiano aina yoyote yale. Hisia zako ni za muhimu sana, kama vile malighafi katika kutengeneza madaftari au karatasi. Hisia zako ni malighafi. Jinsi gani unatumia malighafi hii ya hisia zako katika maeneo mbalimbali ili kuweza kufanya maamuzi sahihi ni jambo la msingi sana. Na vile vile ufahamu kwamba katika maamuzi unayofanya, uchaguzi unaofanya, lazima ufahamu kuna mipaka ambayo inapaswa iheshimiwe katika kazi zako. Sio kila kitu kinafanyika tu holela holela, lazima kuwepo na mipaka. Sasa jinsi gani unaweza kuweka mipaka ambayo watu wengine hawataona kama hapana, hapa nafuu nihame hii kampuni, nafuu nibadilishe kazi, tafute kazi sehemu nyingine hapa. Kwa hiyo hayo yote ni jinsi gani unaweza kuangalia mazingira ulionayo ili behavior wenzio, mtazamo wa wenzio unaonekana kwamba bwana huyu mtu bwana, mawazo yake yanakuwa mazuri, yanasaidia kujenga na kufanikisha kazi katika kampuni au katika ofisi yetu. Hili ni jambo la msingi sana. Na vile vile uweze kuwa na mtazamo ambao ni chanya. Sio kila kitu nakiangalia katika bwana, hawa watu, mtazamo chanya. Na huwezi ukadevelop, huwezi kuwa na mtazamo huu chanya kama hujajua jinsi ya kusoma hisia zako na kusoma hisia za watu wengine, ili uone kwamba hawa ni washirika wenzio, sio watu ambao wanapingana na wewe. Watu ambao wana uwezo huo wa kusoma hisia zao na za watu wengine wanaitwa ni watu ambao wana kitu kinaitwa emotional intelligence. Emotional intelligence ni jinsi gani unaweza ukasoma hisia zako vizuri na kuzitumia hisia zako katika mawazo yako kuweza kusababisha uende mbele. La sivyo utajikuta mara nyingine inapotokea shida katika kazi, katika eneo la kazi, inatokea shida fulani, unajikuta kwamba una panic. Unajikuta una panic, kitu ambacho sio kizuri, haswa kama wewe ni kiongozi. Unaona, kiongozi, watu wanakutegemea ufanye maamuzi sahihi, lakini unapo panic na kuanza kupiga makelele na kuanza kulaumu watu na nini na nini na nini na nini, hili jambo halitakuweka wewe uonekane kwamba ni mtu sahihi katika nafasi uliyopo. Utakuwa unatengeneza upinzani uko mbele. Hata kama unataka kufanya maamuzi sahihi, watu watakuwa wanakuangalia kwamba bwana huyu mtu bwana. Kwa hiyo hali kama hiyo ipo. Lingine ambalo unapaswa ujue ni kwamba kuna vitu vingine ambavyo havipasi kuahirishwa. Sawa, sawa. Haipasi kuahirisha. Japokuwa kwamba mambo mazingira ni magumu, kuna mambo mengine hupasi kuahirisha. Unapoahirisha unatengeneza ugumu mkubwa zaidi. Sasa usipolijua hilo, ni kwamba unatengeneza matatizo katika kazi zako, katika mahusiano yako. Kwa hiyo fahamu kwamba kuna mambo ambayo yanapaswa yapewe kipaumbele bila kujali hisia zako. Sawa, ndio inaitwa priority katika kazi. Kuna mambo yanapaswa yapewe kipaumbele bila kujali hisia zako. Yes, unaweza kujisikia vibaya, don't feel comfortable. Unaweza kujisikia vibaya kuhusu na hili ambalo unapaswa lifanyike, Lakini ni jambo la muhimu, ni must, ni la lazima, linapaswa lifanyike. It is necessary for it to be done. If it's necessary, then don't consult your feeling. Usianze kuomba ushauri kwenye hisia zako, usiombe hisia zako. Epuka kufanya maamuzi kwa kuwa unaongozwa na hofu. Epuka kufanya maamuzi kwa sababu hofu ndio inayokuongoza. Sasa usipojua jinsi ya kuitawala hofu, utajikuta kwamba unafanya vitu kuwafurahisha watu. Kwa mfano, unapokataa jambo alafu mtu akakasirika, haimaanishi ulipaswa kusema ndio. Hilo lazima ufahamu kwamba unapokataa jambo alafu mtu akakasirika, haimaanishi kwamba ilipaswa ukubaliane naye. Sasa hilo litakuwa gumu sana kwako kama huna information katika akili yako kwamba hili najua litaleta matokeo gani. Kwa hiyo jinsi gani sasa unasema kwamba bwana, hawa watu wanaliona hili gumu, lakini jinsi gani ya kuwashawishi ili walione kwamba linawezekana. Amen. Kwa hiyo unaona kwamba sio kabisa kabisa wanataka kulikataa hili jambo. Sasa jinsi gani utaweza kuwashawishi ukawaambia, jamani, hili jambo tunapaswa tuliendee hatua kwa hatua. Hatua moja inaleta hatua nyingine, utafika mbali. Kama vile unavyojenga ukuta, unaweka tofali la kwanza, unaweka la pili, unaweka la tatu, mpaka ukuta unaonekana. Sasa hawa watu wanaliangalia kwa ukubwa, katika ukubwa wa lile jambo. Kwa hiyo ni kubwa sana, kama vile wanataka kukataa, bwana, ile haliwezekani. Lakini utakapoweza kuwasaidia kwamba jamani, tuna hatua hii, chukue hatua hii, alafu hatua nyingine, alafu hatua nyingine, itakuwa ni rahisi kwao kulikubali. Sio tu unakasirika, bora mnataka kukataa, mimi ndio boss, sio nini na nini. Hapo tengeneze mazingira ya hawa watu kutengeneza ushirikiano na wewe. Wao watakupinga hata katika mambo ambayo ni sahihi kabisa, uko sahihi, watakupinga bwana, kuona kwamba no, hujali mawazo yao. Lakini utakapoelewesha, jamani, tuchukue hatua hii, chukue hatua hii, inakuwa ni rahisi wao kukubaliana na wewe. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Bye bye.